Tumeweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga wamemtambulisha mshambuliaji kutoka nchini Ghana, mshambuliaji ambaye ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Huyu ni Hafiz Konkoni, mshambuliaji ambaye tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kuthibitisha kumsajili. Sasa tayari Yanga wamemtambulisha mrithi wa Mayele. Sasa kikubwa tuweze kumfahamu vizuri Hafiz Konkoni ni mchezaji wa aina gani? Je, Yanga wamepata mshambuliaji ambaye yupo kwenye ubora ama Yanga wamempata mchezaji ambaye ni wa kawaida? Hicho ndicho kitu ambacho wengi itabidi tuendelee kujiuliza. Na kama ni mchezaji wa uhatari zaidi, Yanga wanakwenda kufaidika naye kivipi? Sasa kikubwa hapa ninakwenda kuangazia mshambuliaji huyu Hafiz Konkoni ni mshambuliaji wa aina gani? Jina lake anaitwa Hafiz Wontah Konkoni. Amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1999 huko katika mji wa Wa nchini Ghana. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamepita bara la Ulaya. Napokuambia kwamba amepita bara la Ulaya, basi inabidi uelewe, yani pale katika nchi ya Cyprus. Ameichezea pia klabu ya Alinsanka Yeslova. Kapita pia klabu mbili pale Ghana, Boga All Stars pamoja na Bechem United. Lakini pia amepita ndani ya klabu kutoka pale nchini Uturuki, Baf Ulkuyudis Korubu, ya maana kwamba amepita kwenye vilabu hivyo viwili. Kapita Cyprus, lakini pia kacheza pale nchini Uturuki. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye naweza nikasema kwamba Yanga wameangalia vitu vingi zaidi kutoka kwake, haswa kulingana na aina ya vilabu ambavyo amevichezea Baf Urku Yurdi, lakini pia pale Cyprus Meliki Ayoski, lakini pia alijiunga na Bechem mwaka 2019 2020. Huo ndio mwaka ambao alipita hapo ndani ya klabu hiyo, lakini kikubwa ni kutokana na namna ambavyo ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekifanya ndani ya klabu hiyo ya Bechem United. Yanga wamemtazama kwa sababu ndani ya Bechem amefunga goli 14. Mchezaji huyu Hafiz Konkoni tunasema kwamba ni Muislam, lakini pia mchezaji huyu ubora wake zaidi ni namna ambavyo amekuwa na jicho zaidi la kutazama lango liko wapi. Ni muda mwingi amekuwa anafunga zaidi. Msimu uliopita wa ligi kuu ya pale nchini Ghana alifunga mabao 15 na asisti 3, akishika nafasi ya pili nyuma ya mshambuliaji Abednego Tete mwenye bao 27. Wonta amefunga pia bao 11 na asisti 4 kwenye michuano ya chama cha soka cha FA. Jumla amemaliza msimu akiwa na mabao 26 na asisti 7. Mbali na soka, Hafiz Konkoni ana taaluma ya ualimu aliyosomea pale kwao nchini Ghana, mmoja wa wachezaji bora ndani ya taifa la Ghana. Miaka yake ni 23 tu. Kumbukumbu nzuri kwake ni msimu wa mwaka 2018 wa GPL, alikuwa kinara wa mabao kwa akiwa amefunga mabao yake 18 wakati ligi inavunjwa kutokana na kadhia kubwa ya rushwa. Wonta mbali na yote, mara kwa mara amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, lakini hakuweza kupata nafasi. Moja ya mchezaji ambaye ameweza kuonyesha uwezo mzuri zaidi, moja ya mchezaji ambaye tayari nimekuletea sifa zake hapo kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa kwenye vilabu ambavyo amekuwa akipita.